Fahamu kwa kina Profesa Abdurrahman Mohamed Babu, mwanasiasa maarufu aliyejizorea umaarufu mkubwa nchini Tanzania, aliyefanikisha ujenzi wa reli ya Tazara, aliingia kwenye changamoto ya kukaa gerezani kwa muda wa miaka 5 kwa kesi ya kushtakiwa akiwa na wenzake kwa kumuua rais wa kwanza wa Zanzibar. Lakini pia jua maisha yake mpaka kufikia umauti mwaka 1996. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, na kuomba usubscribe channel yetu ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni CWG Digital, mimi naitwa Chiwaga. Katika ufuatiliaji wa simulizi zangu leo nimewiwa kukuletea mezani simulizi ya Profesa Abdurrahman Mohamed Babu. Profesa Abdurrahman Mohamed Babu alizaliwa mwaka 1924 huko Unguja, Zanzibar. Ni kati ya wasomi wa aina yake katika historia ya Zanzibar. Sio tu Babu alikuwa msomi, la hasha, bali alikuwa mwanamapinduzi haswa, mwanasiasa, mchumi na mjamaa wa kweli. Profesa Babu alishiriki harakati za ukombozi wa taifa la Zanzibar. Ni moja kati ya waanzilishi wa chama cha ZNP ambacho kilikuwa kinaendesha harakati zake kuikomboa Zanzibar. Chama cha ZNP ambacho kilikuwa wakiendesha harakati za kuikomboa Zanzibar katika mikono ya Sultan na utawala wa Waingereza. Akiwa kama katibu wa ZNP, Babu alisaidia sana kukijenga chama hicho, japo hakikuwa na support kubwa kama chama cha ASP. Harakati zake pamoja na wenzake zilisaidia sana kupatikana uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Desemba mwaka 1963. Hata hivyo, uhuru huo haukudumu sana na baadaye ndipo yalitokea mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Inasemekana chama cha Umma Party kilichoanzishwa na Profesa Babu na wenzake kilichangia sana katika mapinduzi hayo. Wanachama wa Umma Party wengi walikuwa wamepata mafunzo ya kijeshi katika nchi ya Cuba, hivyo ndio walikuwa wameendesha mafunzo ya kutumia bunduki na namna ya kuipindua serikali ya Shamte na Sultan kwa wenzao wa ASP. Walikuwa wanaendesha mafunzo ya kutumia bunduki na namna ya kuipindua serikali ya Shamte na Sultan kwa wenzao ASP. Pamoja na kwamba John Okello anasemwa kuwa kiongozi wa mapinduzi hayo, lakini wanachama wa Umma Party walishiriki sana. Ndio maana hata kwenye baraza la kwanza la mapinduzi wanachama kadhaa wa Umma Party walikuwemo. Inasemekana, maana ya kusemekana unafahamu, chama cha Umma Party kikiongozwa na Profesa Mohamed Babu kilisaidia sana katika harakati za kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ambayo leo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichotokea baada ya muungano, wale wote ambao walikuwa na mlengo wa kushoto hasa wa Umma Party na ambao walikuwa tishio kwa utawala wa Karume na mataifa ya Ulaya na Marekani waliteuliwa kushika madaraka katika serikali ya muungano chini ya Rais Mwalimu Nyerere ambaye alionekana anaweza kuishi nao na kuwadhibiti tofauti na Karume. Hicho ndicho kilichotokea kwa Mohamed Babu kuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya muungano na baadaye kuwa waziri wa mipango. Mchango mkubwa wa profesa ilikuwa ni kuanzishwa kwa reli ya Tazara. Profesa Mohamed Babu alipofanya ziara ya kwanza kabisa huko China, inasemwa ndipo alipowaomba wa China kusaidia katika ujenzi wa reli hiyo. Mwaka 1972 Babu alipokuwa katika mkutano wa mawaziri wa OAU, sasa ni AU, huko Addis Ababa, huku nyuma Mwalimu Nyerere alimuondoa katika nafasi ya waziri baada ya kifo cha Sheikh Abeid Karume ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi mwaka 1972. Profesa Babu na wenzake, hasa wale waanzilishi wa chama cha Umma Party, walikamatwa na kuwekwa ndani kwa kuhusishwa na kifo cha Karume. Hivyo Mohamed Babu alikaa kizuizini kutoka mwaka 1972 hadi mwaka 1978, takriban miaka 5, ambapo aliachiwa na Mwalimu Nyerere katika kuadhimisha miaka 14 ya Tanganyika na Zanzibar. Profesa Babu alikaa uhamishoni Uingereza ambapo aliendeleza shughuli za kitaaluma hadi mwaka 1995 aliporejea nyumbani, na safari hii aliibukia kwenye chama cha NCCR Mageuzi Ambapo aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Agustino Mrema ambaye alikuwa anagombea urais, lakini tume ya uchaguzi ilimuondoa kwa kile kilichoitwa kukosa sifa, hasa kutokana na historia ya nyuma. Hatimaye Profesa Abdurrahman Mohamed Babu alifariki dunia tarehe 5 Agosti mwaka 1996 huko Uingereza na kuzikwa nyumbani kwao Unguja. Huyu ndiye Profesa Babu maarufu Profesa Abdurrahman Babu, na huu ndio ulikuwa wasifu wake, sehemu ambazo alizipitia na mchango wake ambao aliutoa kwa Zanzibar na Tanzania. Na kukumbusha tu, kama hauja subscribe, kubonyeza alama kengele kwenye channel yetu ya CWG Digital, huu ni muda wako. Subscribe, like na kucomment ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi zaidi ambayo yanakufikia kutokea hapa hapa ndani ya CWG Digital.